Mheshimiwa Waziri Mkuu, halmashauri yetu imekuwa na changamoto nyingi kwa muda mrefu sana. Tumejitahidi kusema kwa njia zote, lakini tunashukuru leo Mungu ametusikia. Kwanza, kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha kwenye halmashauri zetu. Kuna mtumishi anaitwa Innocent Maduhu mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2022 kupitia benki ya NMB kwenye akaunti namba 31702402148 aliwekewa fedha na halmashauri ya jiji la Arusha, fedha za maendeleo kiasi cha shilingi milioni 103, na fedha hizo walikuwa wanasema ni maalum kwa ajili ya kiwanda cha tofali, lakini ameenda kuingiza kwenye akaunti binafsi ya mchumi wa jiji, na amefanya attempt kadhaa za kujaribu kuforge risiti kwenye maeneo mbalimbali. Kuna risiti moja tuliona ya milioni 103, lakini tuliona pia na delivery note. Amepata risiti tarehe 14 mwezi wa 3, lakini bado vifaa anasema amevipokea yeye mwenyewe, amesaini kwenye document tarehe 28 mwezi wa 3, yani kapokea baada ya kulipa. Lakini pia kuna mtumishi anaitwa Alex Daniel Kilema ambaye yeye kwenye akaunti yake ya jiji la Arusha, akaunti yake binafsi aliwekewa kiasi cha shilingi milioni 65 kupitia akaunti yake binafsi ya 24030160208 kupitia benki ya NMB, na ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na fedha hizo alisema ni maalum kwa ajili ya kwenda kutengeneza barabara, kununua vifusi na vitu vingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hapa wasije wakatuvuruga, kwa sababu kupitia vikao vyetu vya halmashauri tulipitisha fedha za kwenda kutengeneza barabara, na zile fedha zote kwa awamu mbili tulishazipeleka kupitia akaunti za kata husika. Kwa hizi ambazo wameingiziana kwenye akaunti binafsi ni mbinu zao tu za kuendelea kufanya halmashauri ya Arusha ni shamba la bibi. Kuna mtumishi pia anaitwa Nuru Ginana Sakwale, naye pia amewekewa kiasi cha shilingi milioni 65 kutoka kwenye akaunti ya maendeleo ya jiji la Arusha, na akaunti yake binafsi iliyowekewa ni 40808002463, na aliwekewa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na mwenyewe pia matumizi yake alisema ni kwa ajili ya kwenda kununua moram na vifusi kwa ajili ya barabara, wakati fedha kama hizo tayari zilishaingizwa kwenye akaunti za kata husika na waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wa maeneo husika walizisimamia ipasavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo langu jingine ni matumizi mabaya ya fedha pia za umma, kwa sababu kumekuwa na tabia viongozi wa jiji wanawapa wakandarasi kazi, lakini badala ya kufanya kazi iliyokusudiwa wanakwenda kufanya kazi kwenye maeneo yao binafsi. Mfano wa wataalamu hao ni Dr. John Marco Pima ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Arusha, alimpa mkazi mkandarasi anaitwa Cheli ya kusambaza vifaa kwenye jengo la utawala, lakini pia na kupeleka kwenye majengo ya machinga na maeneo mengine, na sehemu ya kazi hiyo akamtaka apeleke kwenye nyumba yake binafsi ambayo anafuga mifugo yake kule mtaa wa Olekelian kwenye kata ya Moshono. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi nilikwenda kwenye eneo hilo, nimekwenda kushuhudia matilio yote yaliyowekwa pale. Nilikuta kuna walinzi watatu pale wakisukuma, nikazungumza nao vizuri kabisa kwa namna ninavyofahamu mimi, na nikaingia ndani nikapata maelezo yote na nikachukua nilichoweza kuchukua, na nipo tayari kuwasilisha ushahidi huo mbele yako na mahali kokote nitakapotakiwa. Lakini pia kuna mtumishi mwingine anaitwa Joel ambaye alikuwa ni afisa manunuzi wa jiji hili, amepelekwa nadhani Longido. Alikuwa anachukua vifaa vingine, mkandarasi anatakiwa apeleke kwenye site ya ambayo mkurugenzi Pima anafuga mifugo yake, lakini vingine vikitoka pale vinabebwa vinapelekwa kwenye site binafsi ya huyo mtaalamu anaitwa Joel, afisa manunuzi. Na nilikwenda Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe usiku kwenye eneo hilo linaitwa Nduruma, nikaenda kuona banda lake la ng'ombe ambazo bati zilipelekwa kutoka pale, lakini pia nikaona na kibanda kingine alikuwa amejenga kwa ajili ya mpeleka tanki la maji pale, ameweka magata yale pamoja na vifaa vingine vyote, na niko tayari kutoa ushahidi mahali popote nitakapotakiwa kueleza, kwa sababu nilikwenda kule, nilituma watu wakaenda kuwahoji majirani na watu wengine, na ushahidi upo ambao unajitosheleza. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha na kuendesha halmashauri bila kufuata taratibu. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji anafanya ile halmashauri kama mali yake, hafati sheria za manunuzi, mwongozo wa force account haufati kabisa. Anaunda kamati kama inavyotakiwa, anaunda kamati ya mapokezi, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, lakini manunuzi yote anafanya yeye mwenyewe na wala sio kamati. Na mifano iko mingi, ukienda kule Mkono utaona, pamoja na maeneo mengine mengi. Ukiangalia jengo la utawala utakuliangalia sasa hivi ni jengo la ghorofa karibuni 6, lakini anajenga kwa kutumia local fundi ili apate loophole tu ya yeye mwenyewe kununua vifaa na aweze kufanya mambo yake mengine binafsi kama anakuwa anafanya wakati wote. Lakini pia tumeona kwenye majengo ya machinga.
Mwongozo wa serikali unasema majengo yote yanatakiwa yajengwe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kutumia bati za geji 28. Lakini majengo ukienda pale namba 68 kama ulivyojionea wameweka bati za geji 30. Ukienda pale Ulezi na watakudanganya, watakwambia hapa Machinga tumeweka geji 30 kwa sababu ni jengo la muda mfupi na kwa sababu serikali itakuja kujenga soko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli serikali itajenga soko pale eneo la Kilombero, lakini haitajenga eneo lile la Machinga. Kuna eneo jingine na mradi mwingine tofauti. Hizo ni mbinu zao tu za kuendelea kufanya mambo wenyewe kwa utashi wao ili waendelee kupata fedha na kuzigawa kwenye ofisi mbalimbali za serikali ili waendelee kuiziba macho serikali na haya maovu yanayofanyika yasiweze kuonekana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia kumekuwa na changamoto ya madeni mengi sana ya wakandarasi. Ukiangalia jengo la utawala lilokwenda leo, vifaa vimeanza kwenda baada ya kusikia ziara yako. Na mkandarasi aliyepeleka vifaa pale, sio mkandarasi mzabuni aliyepeleka vifaa pale, walikwenda, mkurugenzi mwenyewe alikwenda ofisini kwake kwenda kumbembeleza atoe vifaa kwa sababu ana madeni mengi na bado anamdai hela nyingi sana. Itisha madeni ya wakandarasi wote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utashangaa madeni ni mengi, si fedha hizi zinakwenda wapi? Wakamwambia achukue nondo na vitu vingine akamwage pale ili unapokuja wewe angalau ionekane kuna kazi inafanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kama nitakuwa hai nina mpango wa kugombea tena 2025. Kwa hiyo siwezi kukubali halmashauri ife mikononi mwangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia kumekuwa na changamoto pia ya mkurugenzi. Kila mtumishi anayemshauri ipasavyo anakwenda kujenga hoja aondolewe. Na nitatoa mifano michache tu. Pale wamehamishwa watumishi wengi sana wa kada mbalimbali. Akichukua tu orodha yake akienda nayo TAMISEMI, nasikia huyo ambaye alikuwa anamsaidia sasa hivi amepelekwa sijui wizara gani nyingine, lakini alikuwa ndo mtu ambaye anamtumia sana. Na alikuwa ni nadhani naibu katibu mkuu kwenye moja ya zile department ambazo ziko pale. Ameonewa na kwa watumishi wengi, amenyanyasa watumishi wengi kwa kutumia nguvu ya fedha ambazo zinapatikana kwenye jiji letu la Arusha. Na kuna amefika mahali amechukua mpaka orodha ya vibarua, amewapeleka ofisi ya Rais TAMISEMI, eti na vibarua nao pia wakahamishwa wakapelekwa kwenye halmashauri nyingine. Vibarua wenyewe wakaogopa kuhama kwa sababu wakifika kule wataulizwa cheki namba, maana bila cheki namba huwezi kupata malipo serikalini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na uonevu mwingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia kwenye matumizi mabaya, mtanisamehe wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tunaye pia katibu wetu wa Umoja wa Vijana wa CCM wa Taifa, na data ziko nyingi hapa, nitasema chache tu kwa kulinda heshima ya chama chetu. Anaitwa Kenani Kiongozi, kupitia mke wake ambaye anaitwa Adila. Mkurugenzi mwenyewe Dr. John Pima alikwenda kwenye benki ya NMB akamwekea fedha kiasi cha shilingi milioni 2, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2022, akisema fedha hizo zikiwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake, wakati yeye ni katibu wa Umoja wa Vijana. Maana tukategemea zilikuwa ni fedha kwa ajili ya masuala ya vijana. Ndio maana utamwona katibu mkuu wa Umoja wa Vijana huyu ni katibu wa taifa zima, lakini kila siku anashinda Arusha kwa sababu pale kuna asali ambayo anailambalamba kidogo. Na huyo mke wake amewekewa kupitia account namba 60510026827. Wengine Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaomba niwahifadhi kwa sababu ya kulinda heshima ya serikali yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tuko tayari kushirikiana na serikali ngazi zote, maana kila siku atawaambia mbunge mkorofi, mbunge mgomvi, mbunge haelewani na watu. Sielewani na watu kwenye mambo ambayo hayana maslahi kwa wananchi. Tumeenda kuomba kura, wananchi wametuchagua na uchaguzi ulikuwa mgumu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao wajibu wa kulinda maslahi ya wananchi. Ndio maana mna msemo wangu nawaambia, mpini na shoka vikiungana msitu utaisha. Mimi kimojawapo kati ya mpini au shoka nimekataa kuungana nao ili niweze kulinda maslahi mapana ya watumishi wetu.